Ilinishinda kulala sana, nikasema kumbe sisi sometimes sisi ndio wajinga. Hakuna venye unaweza niambia, hakuna venye unaweza niambia sisi tuende maandamano. Ndugu yangu, mimi niko na babangu pia ananitegemea kule nyumbani, niko na babangu ananitegemea, niko na mama yangu ananitegemea, lakini being that humanity yenye nilikuwa nayo, humanity yenye nilikuwa nayo, nikasema huyu mwenye amekufa sio relative wangu, sio ndugu yangu, sio kaka yangu, lakini iliniuma, nikasema huyu ni ndugu yangu Kimkenya, huyu ni ndugu yangu Kiregion na pia ni Mkenya.
Kikabila.
Nafaa niende pia nisaidie Wakenya wenzangu kupigania right yake. Lakini kwa mshtuko wangu mimi kama Oria nilishangaa sana jana, nikasema kama Kenya tunaelekea wapi? Hata Jesus alikuwa betrayed kwa sababu ya shilingi ngapi tu? Shilingi 30. 30 shillings. Mungu alibetrayiwa nayo kwa sababu ya 30 shillings. Lakini hii ya Baba Albert ilinishangaza sana. Nataka kuuliza Baba Albert kitu kidogo tu. Swali moja mbili matatu. Nataka kuuliza Baba Albert. Mimi unijui, sikujui, lakini nilichukua time yangu nika feel pain yenye unaenda through, nikasema nitoke nje nipiganie right ya mtoto yako kwa sababu we ni mzee, we ni rika ya baba yangu. Lakini kwa mshtuko wangu jana naona Baba Albert kwa TV akisema ya kwamba ameshukuru William Samoei Ruto, akasema tena ya kwamba anashukuru Raila Amolo Odinga kwa kusimama na yeye. Nataka kuuliza Baba Albert, sisi kama Wakenya tulijua mtoto wako ndiye amekufa na ulitaka justice, na kama sio vita yetu na presha yetu, kama sio sisi maGen Zs na presha yetu, haungefika hapo mahali umefika. Hata hii justice unalia, ungekuwa unalelea. Kila mtu angekuwa amenyamaza ameenda kwa store. Baba Albert, haungekuwa unapata hizi pesa unapata, lakini kwa sababu ya presha yetu na uoga yenye tuliingiza kwa government ndio ikafanya ukuwe accommodated, lakini you accommodated is not welcome with us. Sisi wenyewe wa Kenya tulisema, tukaonea Baba Albert sympathy, tukasema Baba Albert atoe pay bill ikiongozwa na Eric Omondi. Eric Omondi akajitolea akasema, wacha nisaidie huyu mzee, ni kama baba yangu, ni Mkenya na amepata shida, tena shida ya uchungu. Eric Omondi akasimama na huyu mzee. Wakenya tukatuma pesa in one hour, almost 1 million ilishaingia, hadi zingine zinakuwa transferred, M-Pesa imejaa. Wakenya walikuwa tu wanatuma pesa. Wakenya wako na sympathy. Wakenya walikuwa wanatuma pesa kwa sababu wakukuwa wanataka wanasiasa kuinvolve on this. Cause hii kitu ni politics na imekuwa politicized. So hatukukuwa tunataka mwanasiasa yote on this. Lakini to our shock, tunaona Baba Albert sasa wanasiasa wamemweka karibu. From the first day wanasiasa walikuwa wamenyamaza, walikuwa wanashindwa waanze na wapi. Baba Albert anapenda tu pesa kama Raila, sikudanganyi. Baba Albert na Raila hakuna tofauti. Hakuna venye mimi ni mtoto wa mtu na sacrifice maisha yangu na sacrifice time yangu na hata pesa ya paybill nilituma, lakini wewe unaona yetu ni kidogo, unaona ya kina Ruto na watu wamefanya, wanakufanyia injustice, ndio una side nao. Umesahau wananchi wenye walikuwa na kupigania. Pesa ni kitu mbaya sana. Na let me tell you, Albert will not rest in peace.